Mhandisi Machibya Shiwa, kaimu mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC. Nipo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu ambaye amepata udhuru, anaendelea na shughuli zingine za kitaifa. Leo tumekutana hapa kwa kuwahabarisha juu ya ujio au mapokezi ya vichwa vitatu vya umeme, vichwa vitatu vya treni za umeme pamoja na mabehewa 27 ambayo huu ni mwendelezo wa vifaa ambavyo vinatengenezwa huko nje Korea Kusini pamoja na nchi zingine kwa lengo mahususi la uendeshaji wa reli yetu ya SGR. Kama nilivyotangulia kusema, tumepokea leo vichwa vitatu vya treni za umeme na kufanya jumla ya vichwa tulivyopokea mpaka sasa vinne kati ya vichwa 17 vinavyotengenezwa na kampuni ya uundaji treni ya Korea Kusini ijulikanayo kama Hyundai Rotem. Na pia sambamba na hilo tumepokea tena mabehewa 27. Miezi Septemba na mwaka huu tulipokea pia bachi ya mabehewa mengine. Sasa inatufanya kupokea jumla ya mabehewa 56 ya uendeshaji wa treni yetu ya kisasa ya SGR. Na hapa katika bachi tuliyoipokea leo ina mabehewa ya daraja la uchumi pamoja na daraja la biashara, economy class na business class. Kwenye business class tumepokea mabehewa 13 na kwenye economy class tumepokea mabehewa mengine 14. Lakini kwenye bachi hii ya mabehewa yote yanatengenezwa na kampuni moja inayojulikana SSRT Sanshin ya Korea Kusini, ambapo yakikamilika mabehewa yote yatakuwa jumla ya mabehewa 59 kutoka kampuni hiyo, na mabehewa ya daraja la biashara yako jumla ya 14 na mabehewa ya daraja la uchumi yako 43, na pia tuna behewa moja la VIP presidential, behewa moja. Vile vile mwakani tutaanza kupokea hizi treni za kisasa, electrical multiple unit, wengine wanaziita treni za kuchongoka. Tuna jumla ya treni hizi 10, ni seti. Seti moja inakuwa na kawa au behewa 8, inafanya seti moja, ziko 10. Seti ya kwanza itaanza kuwasili mnamo mwezi Machi mwakani. Seti ya mbili tena tutazipokea Mei 2024. Seti mbili tena zitapokelewa Juni na seti mbili Julai. Septemba tutapokea seti mbili na mwisho seti ya mwisho itapokelewa Oktoba 2024. Seti hiyo moja itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 640, uwezo wake. Sambamba na hilo, tuwahabarishe tu kwamba behewa hizi zinazokuja, kwani ukiziangalia uwezo wa behewa ya daraja la uchumi ni kubeba watu 78. Kwa nini 78? Tumezingatia viwango vya kimataifa vyenye kuangalia mahitaji ya sasa ya wananchi. Mwananchi anahitaji kusafiri kwa usalama na comfort, yani kwa ustaarabu. Kwa hiyo behewa moja inabeba watu 78 na mabehewa ya business yanabeba watu 45. Haya yote ni kuzingatia viwango hivi vya kimataifa.